Mheshimiwa, kuna hizi taarifa ambazo tumekuwa tunaziona zinazunguka kwenye mitandao ya kijamii hasa tunapoelekea kwenye uchaguzi wa klabu yetu, klabu ya Yanga, kwamba Mheshimiwa Tarimba naye amejitosa kwenye kugombea nafasi ya uwenyekiti. Pengine zina ukweli wowote na kuna jambo lolote ambalo linaendelea?
Kwanza labda nizungumze na Watanzania, niwaambie wale ambao wamekuwa wakinipigia simu kuniomba na kunisihi kwamba nigombee kwenye uchaguzi wa Young Africans. Na washukuru sana kwa heshima hiyo walionipa. Na vile vile wamenikumbuka kwamba naweza nikasaidia timu yetu. Lakini kiukweli ni kwamba sitagombea, sikuwa na mipango ya kugombea na sitachukua fomu, na naamini kabisa wanayanga wanaweza wakapata viongozi wazuri miongoni mwa watu wengine. Mimi tayari ni mjumbe katika baraza la wadhamini wa Young Africans. Sasa siwezi nikatoka tena kwenye baraza la wadhamini halafu nikaingia kwenye wenyekiti. Lakini vile vile na nafasi yangu huku ya udhamini na nafasi yangu bungeni kama mwenyekiti wa Bunge Sports Club. Hivyo nisingependa kujiingiza katika vitu vingine vingi ambavyo wanayanga wenzangu wengine wapo wazuri tu wanaweza wakafanya kazi hiyo.
Pengine Mheshimiwa Tarimba, ni nini wito wako hasa kwa wanayanga kuelekea kwenye uchaguzi?
No, ningependa niwaambie Watanzania kwamba Young Africans inakwenda kuwa klabu bingwa. Na kwa kuwa Young Africans inakwenda kuwa klabu bingwa na Young Africans imeanzisha mchakato wa kujibadilisha uendeshaji wake kuwa wa kiweledi zaidi. Maeneo haya mawili yanatutaka wanayanga tutulize akili sana kujua ni aina gani ya kiongozi atakayetufaa. Tusiende na mihemuko wala ushabiki wa kupata watu, bali tupate ushabiki wa kuisaidia Young Africans. Mimi nina hofu sana kama tutajipeleka kishabiki zaidi. Badala yake tungetulia. Najua kila mtu ana mapenzi yake na kila anayetaka ana watu wake, lakini tuiangalie Young Africans mbele yetu. Lazima tupate watu ambao hata mtu yote akikuuliza unasema naam, huyu yupo kwa maslahi ya Young Africans na si kwa maslahi yake au ya kikundi fulani.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.